Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewahakikishia wazazi kuwa watahiniwa wote milioni 1.4 waliofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la nane wa mwaka huu watajiunga na kidato cha kwanza. Watahiniwa 9,354 waliokosa kufanya mtihani huo wanatarajia kufanya mtihani maalum mwezi Januari hapo mwakani. Hanajiri wakati mfumo wa 8-4-4 ukifikia kikomo, huku walimu na wadau wengine katika sekta ya elimu wakipongezwa kwa mchango wao. Sarafina Robi anatuarifu zaidi.
Tarehe 23 mwezi Novemba mwaka 2023 imeashiria mwisho wa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametangaza matokeo ya kundi hili la 39 na la mwisho la mtihani huo katika jumba la mitihani jijini Nairobi. Machogu aliwahakikishia watahiniwa wote waliofanya mtihani huo kuwa watajiunga na kidato cha kwanza mwaka ujao.
We are all aware that any candidate who could fail to transition to Form 1 will not have an opportunity to repeat a class as was the case in the past.
Haya yanajiri huku Wizara ya Elimu ikifanya uchunguzi wa kina kuwatambua watahiniwa waliokosa kufanya mtihani huo na kufanya mipango ya kuwezesha kufanya mtihani maalum mwezi Januari mwakani.
The indicative figure we have at the moment for those who were not able to sit the examination is 9,354 candidates, and we have given the opportunity to sit for an examination in January so that they can also be able to join Form 1.
Huku serikali ikiondoa mfumo wa 8-4-4, walimu na wadau wengine katika sekta ya elimu wamepongezwa kwa mchango wao muhimu katika sekta hiyo humo nchini.
I'm proud that our country managed to deliver the KCPE examination in the face of the Nino challenges.
We particularly want to thank the primary school head teachers who for the second year administered both KPSEA and KCPE concurrently very successfully.
We thank the government for the 39 years that KCPE has been in existence. You are told that KCPE has graduated about 26 million Kenyans.
Katika miaka michache iliyopita, serikali imekuwa ikishirikisha mashirika mbalimbali kusimamia mitihani ya kitaifa. Mtihani wa mwaka huu wa KCPE umesemekana kufana zaidi, huku visa viwili tu vya udanganyifu vikiripotiwa. Wakati wa kutangaza kwa matokeo hayo, walimu na maafisa wa polisi waliopoteza maisha yao wakati wa kushughulikia mtihani huo walitambuliwa na kuenziwa.
We also honor this gallant soldier who stood out to ensure that our children were safe and in process paid the ultimate cost through his life. So again, we honor that police officer in Siaya for the good work that he was doing for our children.
I particularly wish to put in our prayers the family of Dr. Salim Mutinda. In the same breath, we condole with the family of Ahmed Nur Ismail.
Mchakato wa kuwateua wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza utaanza siku ya Jumatatu tarehe 27 mwezi huu na kukamilika baada ya muda wa majuma mawili.
We are opening our schools on the 8th of January for the new year, meaning that we are back to our normal calendar of events after COVID.
Wakati huo huo, kundi la kwanza la wanafunzi wa mfumo wa CBC litajiunga na gredi ya 8 mwezi Januari mwakani. Matokeo haya ya KCPE ni mwisho wa mitihani ya KCPE, na baada ya miaka 8 watahiniwa hawa watakuwa wakikamilisha mtaala wa 8-4-4. Sarafina Robi nikiripotia Darubini kutoka Mitihani House, Nairobi.